Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii update ya leo bwana ni kitu fulani hivi ambacho unaweza kusema kwamba kinasikitisha kwa namna moja au nyingine, hususan imekuwa kama vile ni pigo kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Ni kwamba mmoja kati ya watu ambao wana inspiration power kubwa sana, mtu ambaye ana ushawishi wa hali ya juu na ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anawakera kweli kweli mashabiki wa upande wa pili, nazungumzia watani wa jadi. Hapa hii ni ligi ya Simba na Yanga, namzungumzia HAJI MANARA bwana. Kuna issue ambazo zilikuwa zinaendelea kati yake yeye na management nzima ya Simba. Ni kwamba kuna issue ambayo ilitokea, sijalizungumzia sana ili swala kwa sababu kwa kipindi kile tulikuwa hatujakusanya detail kwa ujumla, lakini sasa hivi tumejua kabisa kwamba it's official kwamba HAJI MANARA bwana ameamua kujitoa Simba katika nafasi ambayo alikuwa nayo, nafasi ya kuwa kama msemaji mkuu wa Simba Sports Club, na sababu ambayo imemfanya HAJI MANARA bwana kufanya hivyo ni kutokana na figisu figisu ambazo zinaendelea au kutokuwepo na maelewano kati yake yeye HAJI MANARA akiwa kama msemaji wa Simba Sports Club na team na CEO, yani Chief Executive Officer wa timu hiyo ambayo anafahamika kwa jina la Barbara. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Manara alikuwa akimlalamikia Barbara kwa muda mrefu sana kwamba ni mtu ambaye kama vile amtendei haki, anamuonea kwa namna moja au nyingine, au mtu ambaye haonyeshi love kwake yeye, au hapendezwi na move ambazo au movement ambazo anazifanya pale katika klabu hiyo. So Manara kwa muda mrefu sana alikuwa anazungumza maneno ambayo yalikuwa yanamchoma moyoni mwake na akaamua kuweka hivyo vitu vyote hewani, na watu wengi sana tulikuwa tunajua kabisa kwamba kuna issue ambazo kulikuwa kuna kutokuelewana kati ya CEO wa Simba Sports Club Barbara pamoja na mtu mzima HAJI MANARA. So ukiachana na hiyo issue yote ni kwamba leo bwana Manara amefanya conference, na hiyo video ya conference of course tumeisha kupostia hapa hapa katika channel yetu. Cha msingi zaidi wewe pekua pekua hapa video, utakutana na video nzima ya conference ya Manara wakati anazungumzia swala hilo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimepewa highlight kubwa sana kutoka kwa katika conference hiyo ya Manara ni kwamba amezungumzia kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kwamba kipindi cha japokuwa Barbara alikuwa na chuki na Manara, lakini pia vile vile Manara alikuwa hana mkataba pale Simba kutokana na kwamba alikuwa amesaini mkataba tayari na kampuni nyingine ambayo ni wapinzani wa kibiashara na yule mmiliki wa hisa nyingi pale Simba, namzungumzia masponsa, yani yule mtu ambaye anaweka mpunga mrefu pale Simba ambaye namzungumzia Mo Dewji. Sasa Mo Dewji tunafahamu kabisa kwamba ana ushindani fulani hivi wa kibiashara kati yake yeye na grupu zima la Azam na Azam kwa ujumla. So kutokana na kwamba Manara sasa yeye pale Simba bwana aliambiwa kwamba asaini mkataba ambao atakuwa anapokea kiasi cha shilingi milioni 3 kwa kila mwezi, lakini hatoruhusiwa kusaini madili mengine yoyote ambayo yako nje ya ambayo hayahusiani na Simba Sports Club. So hiyo issue ni kama vile ilikuwa inambana sana Manara, akiwa kama Manara kwamba mtu ambaye ana fan base kubwa tayari, akaona kwamba hawezi akaacha pesa nyingine kwa ajili ya kusaini mkataba wa milioni 3 kwa mwezi pale Simba. Hela ya kusubiriaga mwisho wa mwezi, watu wengi sana huaga hawazipendagi hizo issue. So kitu ambacho alichokifanya Manara alikuwa hakutaka kusaini ule mkataba, na hiyo ikawa ni moja kati ya chachu ambazo zimesababisha mambo yote haya kuhappen, chuki na vitu vingine vya hapa na pale. Sasa kulikuwa kuna dili lingine la takriban pesa zisizopungua milioni kama 300 hivi kutoka Azam kwa ajili ya kufanya sponsorship deals, kupromote baadhi ya bidhaa za Azam. Sasa hiyo issue ya kupromote bidhaa za Azam ambayo Azam pia ni kama vile hawako vizuri sana na issue nzima ya hawako vizuri sana, yani wako katika ushindani fulani hivi na Mo, kwa hiyo katika biashara, kwa hiyo ile issue ndio inasemekana kwamba, yani inasemekana lakini kwamba hiyo ndo moja kati ya sababu ambazo zimesababisha Manara kusiwepo na maelewano kati yao na timu nzima ya na uongozi huo. So issue ambayo imetokea bwana ni kwamba mzee mzima Manara bwana ameamua ajitoe pale Simba Sports Club kama msemaji, na kutokana na kuto kusaini kwake ule mkataba, basi moja kwa moja Manara bwana alikuwa analipwa kiasi cha fedha shilingi 700,000 tu. Kitu ambacho watu wengi sana wameshangazwa baada ya kusikia hiyo issue. Lakini huko Azam inasemekana kwamba alisaini mkataba mrefu tu kwa ajili ya kutangaza bidhaa tu za Azam, maji na vitu vingine kama hivyo, lakini alikuwa yeye anafanya ile kazi ya Simba japokuwa analipwa kiasi kidogo kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo yeye na timu hiyo ya Simba. Kwa hiyo yeye hakujali sana pesa, alikuwa akipromoti Simba kwa nguvu zake zote. So kitu ambacho kimezungumzwa leo katika conference ya Manara ambacho kimeshangaza watu wengi ni hii issue ya kwamba Manara alikuwa anasema kwamba kuna simu ambayo ilipigwa kipindi kile cha Simba Day, maandalizi ya Simba Day, ni kwamba Manara yeye ndiye mtu ambaye amemshawishi Diamond Platnumz ili aje kuperform katika Simba Day na atunge wimbo na afanye performance. Sasa wakati Diamond alishakataa hiyo issue na kudai kwamba hawezi kuperform kwa sababu atakuwa anawagawa mashabiki, kwa sababu yeye akiwa kama Diamond Platnumz ana mashabiki wa Simba na ana mashabiki wa Yanga, wote wanamsupport yeye katika kazi zake za muziki. Sasa iwapo kama akiimba wimbo wa Simba akaonekana yeye ni Simba, mashabiki wa Yanga watarudi nyuma. Kwa hiyo hicho kitu hakukitaka Diamond kufanya, lakini kutokana na ushawishi wa Manara, Diamond akakubali kufanya hivyo. Hivyo basi baada ya kufanya hivyo basi ni kwamba sasa kulikuwa kuna simu ambayo inasemekana Manara mwenyewe amefunguka na kudai kwamba simu hiyo bwana ilikuwa ni ya Barbara, CEO wa Simba. Alipiga simu ambapo simu hiyo ilikuwa ni conference na ilikuwa loud speaker, na yeye mwenyewe pia alisikia Manara na alipigiwa Diamond. Barbara ni kwamba alimpigia simu Diamond akamwambia kwamba mtu pekee anayetakiwa kutajwa kwenye wimbo wa Simba ni Mo peke yake. Diamond alikataa kuto kumtaja Mo peke yake katika wimbo. Yani lengo lao ilikuwa ni kwamba Manara asitajwe katika ule wimbo wa Diamond Platnumz, kitu ambacho ni cha kushangaza kweli kweli. So Diamond yeye alikataa, akawaambia kwamba njoeni mchukue hela yenu, msinipangie kazi. Yani Diamond waga hataki aingiliwe katika swala zima la kazi. Ukishampa kazi mwache yeye afanye kazi. Kwenye swala zima la kupanga na kumwekea mipaka, hicho kitu hakupenda Diamond kufanyiwa hivyo, na akasema kwamba kama ni hivyo basi aje achukue pesa, waje wachukue pesa yao, hawezi akafanya hivyo. So hiyo issue ikabidi wa flash. So Diamond akafanya yake, na mule ndani Manara anarukaruka, anachukua anaweka na kama kawaida Manara akatajwa mule ndani ya ule wimbo wa Simba. So ukiachana na hilo, na hata siku ile pia wakati wanashuka Manara alikuwepo katika helicopter na Diamond Platnumz, na ilikuwa ni bonge moja la move. Watu wengi sana walipendezwa na kile kitu. So ukiachana hayo yote basi ni kwamba mtu mzima bwana Manara amefunguka hayo, na baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Diamond naye pia ametoa neno baada ya mtu mzima Manara kuamua kwamba kujitoa katika klabu hiyo, kuwa kama msemaji wa klabu hiyo ya Simba. Sasa Diamond ameweka maoni yake kuhusiana na kujitoa kwa Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba Diamond bwana ameandika kwamba ukiacha upenzi wangu wa timu ya Simba ambayo kiukweli umetokana na ushawishi wako, lakini kama Mtanzania ninayependa maendeleo ya tasnia ya michezo, nimeumia kutokuwepo kwako tena Simba. Licha ya kuiongezea hamasa ushawishi timu yetu ya Simba, lakini kupitia mbwembwe zako za usemaji, utani kwa Yanga na timu mbalimbali ulifanya tasnia ya michezo kuchangamka zaidi, na hata ambao tuliokuwa si wafuatiliaji kandanda kuanza kufuatilia, kuhudhuria na pia vile vile kwa namna moja au nyingine zaidi, insha Allah. Amesema kwamba kufuatilia kwa namna moja au nyingine tasnia ya mpira wa miguu ikaongezeka kipato zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri, siku moja haya yote yaishe na urejee tena kuwa msemaji wa Simba, kwa sababu kiukweli shabiki wa kweli wa Simba kuondoka kwa shabiki wa kweli wa Simba kuondoka kwako lazima kumuumize, maana thamani mchango wako Simba unafahamika. Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia kheri, akulinde na akuepushe na kila baya. Akamtagi pale Haji Manara. So hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz bwana ameweka neno kwa Haji Manara. Kwa hiki kitu ni kwamba kimemuumiza sana Diamond Platnumz baada ya kumuona Manara anajitoa katika nafasi hiyo ya Simba, na pia akiwa kama Simba, japokuwa yafuatilii sana mpira kama Manara alivyosema, kwa sababu Manara kuna sehemu aliweka utani kwamba Diamond alikuwa afuatilii mpira, lakini alishawishiwa na Manara mpaka kufuatilia mpira na kuamua kutengeneza wimbo wa Simba, japokuwa si mfuatiliaji sana wa mpira. Ndio maana kuna siku inasemekana kwamba Diamond alimpigia simu Manara na kumuuliza kwamba mbona Kichuya simuoni? Manara akacheka sana na kusema la haula. Hicho ni kitu ambacho ni kibonzo ambacho alikiachia Manara wakati anafanya conference siku hii ya leo. So ukiwa kama mdau, unazungumziaje hii issue au hili sakata zima la mambo ambayo yametokea? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukijibu na kusoma kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.